We ni nani? Na unatoka wapi? Afu uko polini na unalia. We ni nani? Shida nini? Mbona uongei? Kuna kitu nataka nikwambie mpenzi wangu.
Ndio nakusikiliza.
Nilikuwa naomba kitu kimoja.
Hata ungeomba vitatu.
Twende kajitambulishe nyumbani, maana wazazi utakuta wananigombeza sana, hawapendezwi yani na hii hali tuliokuwa nayo, maana mapenzi ya muda mrefu tunakutana tu kama hivi, hata nyumbani hujulikani, inakuwa sio vizuri.
Sawa, ila jambo hilo usilichukulia haraka sana. Siku zote wanasema mambo mazuri hayataki haraka.
Kaka, samani, eti huku unakotoka kuna kijiji?
Eh.
Naomba unielekeze.
Nyosha tena barabara hii hapa.
Barabara hii moja kwa moja.
Eh. Ni sio mbali kutoka hapa, mshafika. Nyosha tena barabara pandisha juu.
Sawa, asante. Dodi. Dodi.
Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante, shikamoo.
Marhaba. Kwema.
Naomba maji ya kunywa.
Je, dada nikuongezee? Eh? Tena?
Asante.
Hivi naonekana ni mgeni katika kijiji chetu hiki.
Ndiyo.
Mwenyeji wako ni nani?
Sina mwenyeji.
Karibu kae. Karibu. Wewe ni mwenyeji zaidi wa wapi?
Hapo kijiji cha pili.
Kwa hiyo upo mwenyewe tu. Basi karibu sana.
Asante.
Hapa mimi ni nyumbani kwangu, karibu.
Asante.
Mlima unao sasa hivi. Ndugu wangu Andweje.
Ndiyo kaka.
Naona ulikuwa unapika pika huko.
Nilikuwa naandaa viazi jikoni, tunywe chai.
Ah, sawa. Sasa mdogo wangu, jana nimeona umerudi na umenipa talaka yako, nimeisoma vizuri kabisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Na yule baba alivyokuwa hana adabu na nidhamu yule baba.
Ndiyo.
Yaani kanipa talaka mimi, ukoo wangu mzima na mpaka mshenga wake mwenyewe kampa talaka. Lakini nataka kufahamu sababu kubwa haswa ilisababisha wewe na mume wako muachane hadi akakupa talaka ukarudi hapa ni nini hapa?
Yaani kaka, yule mwanaume amekuwa ni mtu mzima bure tu, lakini yule mwanaume sio mstaarabu hata kidogo. Kilichosababisha mimi kunipa talaka, namsikiliza sana mke mkubwa. Mimi alikuwa anisikilizi wala kunijali hata kidogo. Mimi hapa alinichukua kwake kama kuwa tu mfanyakazi wa kufanya kazi mashambani basi, lakini huduma zangu za kimsingi kuanzia ndani hadi nje alikuwa anipi hata kidogo. Ndio maana amenirudisha baada ya kujali kuongea kwa nini ananifanyia hivyo, ndo akaamua kunipa talaka.
Alhaula wa bilkhayr barakatuh. Huyu mzee mbona jinsi alivyo? Na hata siku ya kwanza alipokuja hapa kukuchukua mdogo wangu, mbona tofauti na maneno ambayo unazungumza? Mdogo wangu, siku zote ukweli umeweka mtu huru.
Ndiyo.
Sio, unaelewa mdogo wangu? Na mimi ni kaka yako.
Ndiyo. Ndiyo.
Baba mmoja, mama mmoja. Kwa hiyo nataka uniambie ukweli. Sababu kama ukisema sijui alikuwa anamjali mke mdogo kuliko wewe, sijui ni nini. Nachojua mimi siku zote ndoa ni uvumilivu.
Ndiyo.
Na kama ulikubali kuolewa, hata siku unaondoka hapa tulishasema, mdogo wangu unapenda kuolewa. Maisha ya ndoa yanahitaji uvumilivu.
Ndiyo.
Maisha ya ndoa yanahitaji nini? Uvumilivu. Sasa hata miezi mitatu haijaisha mdogo wangu, leo hii uniambie tumerudi kwa sababu yeye sijui kwa kujali mpaka mkoa na haraka urudi. Hivi nakaa kichwani kweli?
Ukweli ndo huo kaka, hamna ukweli mwingine. Yaani yule amekuwa ni mtu mzima bure tu, lakini sio mstaarabu. Alikuwa mstaarabu kipindi amekuja kunifuata ili anipate tu, lakini kule alinibadilikia kama mbogo.
Na yule baba mpaka afikia tu kukunyanyapaa wewe. Mdogo wangu mimi najua mdogo wangu wewe ni mrembo. Hainikai akilini lakini sawa. Cha msingi talaka imeshaletwa. La light kama ungerudi wewe kama wewe pasipokuwa na talaka hapa. Ili kuchukue. Tusingekubaliana na hilo swala kwa sababu ukishaolewa kwa mwanaume wewe inakuwa ni mali ya mwanaume, sio mali yetu tena. Lakini kwa kuwa umeshapewa talaka na maana akashakukana, mama nenda. Na sio ni mdogo wetu. Wewe ni ukoo wetu, ni familia yetu, tunaweza kupokea. Kwa hiyo kuwa na amani mdogo wangu, maisha yaendelee.
Sawa kaka, mimi nashukuru kwa kunipokea hapa nyumbani. Asante.
Na umekonda mdogo wangu.
Nilikuwa kula kwenyewe tu hata kwa shida.
Mbaki meno.
We Zuga. Zuga. Toka kwanza mara moja.
Naam kaka.
Hakuna kitu ulichoniuzi kama kile ulichokifanya jana. Mimi nimeondoka hapa nikakuacha hapa na nikakuagiza kabisa hiyo mifugo fungia vizuri. Lakini matokeo yake nafika hapa mifugo umeiacha inatembea holela. Maana yake nini?
Hamna kaka, mimi kuwa makini na mifugo, ila sio tu nilitoka kidogo kwenda kunywa maji.
Kwa hiyo ulifunga, kwa hiyo mimi kichaa, si ndio? Kwa hiyo mimi sina akili eh? Mimi nakuta hapa mifugo inatembea tembea ovyo ovyo tu hapa. Na hapo unajua kabisa hapa maeneo haya yote pana nyumba za watu. Alafu watu wana mali zao. Eh? Wewe unaachaje mifugo ovyo ovyo namna hiyo? Alafu unasema kwamba ulifunga vizuri. Hiyo tabia gani umeanza?
Nisamehe kaka, sitarudia tena.
Sikiliza. Hizo tabia za ujinga ujinga mimi sizipendi. Na kama utakuwa umechoka kukaa na mimi kakako hapa, ni heri ukaondoka, uniache mimi peke yangu, sawa eh?
Kaka, naomba nisamehe, nitakuwa tena makini na mifugo. Sitarudia tena.
Kwa hiyo kila siku nikusamee. Sitaki ujinga wako na usirudie tena. Sijui kama unanielewa. Nenda huko.
Mume wangu, jambo lile la usiku nimelifikiria sana. Samahani, mimi naomba nikuruhusu uoe mke mwingine. Mimi niko ridhaa tayari. Hata kama ukiamua kumzalisha huko nje au ukamleta hapa aishi na mimi ni sawa tu. Mimi niko tayari kwa sasa hivi. Tumehangaika miaka 3 kwa ajili ya kutafuta mtoto. Sina uwezo wa kushika mimba. Mume wangu, sina kizazi kabisa. Siwezi nikazaa. Na kuomba ongeza mke mwingine.